Mheshimiwa Rais, tuishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama kwa usimamizi na maelekezo ambayo walitupa katika matayarisho. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Kamishna Jenerali ndugu yangu Lyimo. Baada ya maelekezo, mamlaka ilifika mkoani na wakatuambia kwa nini sifa mojawapo kubwa ambayo mkoa wa Arusha umechaguliwa kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Rais, kwa sasa inasemekana duniani hakuna bangi kali kama ya Arusha. Tumeambiwa na Dr. Mfisi. Dr. Mfisi, naomba usimame, ambaye inaonekana ndio mtaalamu bingwa kwenye mamlaka. Tumeulizia sana kwa miezi hii miwili, tunaambiwa hii inayoitwa maarufu kama cha Arusha. Mheshimiwa Rais, hii cha Arusha nasikia mpaka huko wanasema ukiingia vibaya lazima uwe mwenda wazimu mara moja, na ndiko na ina sifa kwamba hii ni organic. Kule nakolimwa Kisimiri ni eneo lenye rutuba kubwa sana, na tumeamua kwamba Mheshimiwa Rais, kwa dhamana ulizotupa, kampeni ya kushirikishana na jamii kumaliza tatizo hili tumeianza, na Kamishna Jenerali na timu yake wamefanya kazi kubwa sana, naomba tuwapongeze sana. Na mbinu kubwa Mheshimiwa Rais iliyofanyika kwenye jamii hii, tulienda kwanza kwa kusimamia sheria, lakini ningeomba kwa nafasi ya kipekee mzee wangu Mzee Sumari, mshiri mkuu kwa maana ya chifu mkuu wa kabila la Wameru, mzee wangu, baada ya kuonekana zoezi haliwezekani sisi peke yetu na limefanyika miaka mingi, Mzee Sumari na washiri na viongozi wa dini, naomba nitambue kwa nafasi ya kipekee sana, naomba msimame Mheshimiwa Rais awatambue viongozi wa dini. Niombe vile vile Mheshimiwa Ilikisongo Laigwanani, mkuu wa kabila la Wamasai, kwa pamoja baada ya mamlaka kuja kushirikiana na serikali ya wilaya na mkoa, tulienda kutoa elimu, na baada ya kutoa elimu ndio umemsikia mwenyekiti, zimeundwa kamati tatu kwenye kijiji hiki ambacho ndio pilot, baada ya kushindwa kumaliza kung'oa mimea yote. Kamati zile sasa ziliingia kijijini zenyewe zikafanya kazi ya kung'oa mimea yote kama alivyosema mwenyekiti, na sasa kamati zile za watu 60 zinaendelea kufanya zoezi lenyewe na jamii kung'oa mimea yote ya bangi mlimani. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi, viongozi wetu wa kimila, viongozi wetu wa dini, madiwani kwa nafasi ya kipekee naomba nitambue uwepo wenu. Waheshimiwa madiwani, naomba msimame. Lakini wenye viti wa vijiji na vitongoji, na tumepata siri kubwa sana ya kusukuma maendeleo, sio tu kwenye kupambana na madawa ya kulevya. Na sisi Mheshimiwa Rais, hii ni ajenda ya maendeleo, na ndio maana tumemwona Innocent hapa. Mheshimiwa Rais, kwenye mkoa wetu umefanya kazi kubwa sana katika miaka miwili kwa kulenga ubora wa watu wako. Zaidi ya bilioni 37 zimeingizwa kwenye mkoa wa Arusha kwenye sekta ya afya, ambayo imesaidia pamoja na mambo ya kupambana na madawa ya kulevya. Achilia mbali zaidi ya bilioni 600 kwenye miradi ya maji. Bado tumeona unajenga mabarabara. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukuunga mkono ili maendeleo haya yaweze kuwalenga watu ambao wana afya timamu na kuondoa madhara haya.